Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka kwenye chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, juu ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Na ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako bana, zinakufikia. Bana, upana wa kikosi cha Simba, bila shaka ligi kuu Tanzania bara hakuna timu sasa hivi inaweza ikaweka bato nayo ikaweza kuchomoka, kwa sababu umeweza kuona mwendelezo wa kipigo kizito ambacho mnyama Simba amekuwa akiweza kuzishushia timu za ligi kuu Tanzania bara, na hii ni baada ya kuweza kutolewa kwenye klabu bingwa barani Afrika. Ni kama asila zote ameweza kuzihamishia kwenye ligi kuu Tanzania bara. Kila anayekutana naye ni mwendo wa 3-3, huku safu ya ushambuliaji ikiweza kuongozwa na John Raphael Bocco akiweza kumimina kila siku idadi ya mabao kwenye wafungaji bora. Sasa unafahamu pia ubora wa kikosi hicho ambacho kimeweza kuipatia Simba mafanikio ambao mpaka sasa hivi inaweza kujivunia hata kuweza kufika hiyo hatua ya robo finali klabu bingwa barani Afrika na kuweza kuongoza ligi kuu Tanzania bara. Sasa hivi unafahamu hichi ni kikosi ambacho kiliweza kutengenezwa na kocha aliyekuwepo akaweza kuondoka. Hapa nazungumzia Sven Vandenbroeck aliyetimkia zake huko kwenda kuangalia maisha mengine na kumwachia Didier Gomes da Rosa kuweza kuendelea kukinoa kikosi hicho. Sasa Gomes unaambiwa kwamba ameweza kupangua kikosi cha kwanza na kuweza kumuomba mwekezaji wa klabu hiyo Bwana Mohamed Dewji kuweza kusajili mashine hizi ambazo naweza kukutajia, na unaambiwa kwamba Barbara Gonzalez CEO ameweza kuthibitisha hili jambo. Na ukiangalia kikosi cha Simba ukweli kabisa ni wazi utarajii kuona mabadiliko makubwa yakifanyika katika dirisha la usajili linalotarajiwa kufunguliwa hivi karibuni. Hesabu za Simba ni kujiimarisha ni kwa ajili ya kimataifa zaidi, kwani kwa ligi ya ndani Simba imejipambanua kuwa iko mbali sana kulingana na timu nyingine. Ndio maana hata kocha mkuu wa mabingwa hao wa nchi Didier Gomes da Rosa amedokeza kuwa atarajii kufanya usajili mkubwa, na Gomes amesema anahitaji kuongeza wachezaji wawili tu wa kigeni, mlinzi wa kati na mshambuliaji, kwani ndiyo maeneo yaliyobaini kuwa ndio changamoto. Aidha, kwa wachezaji wa ndani, Gomes amesema Simba ndio timu yenye wachezaji bora zaidi wa ndani, licha ya kuwa baadhi yao hawapati nafasi ya kucheza mara kwa mara na kutokana na ushindani uliweza kujitokeza ndani ya kikosi hicho. Hivyo unaambiwa kwamba afikirii kusajili labda kama kuna mchezaji ataondoka mwenyewe, jambo ambalo atarajii kuona likitokea kutokana na ukweli kuwa Simba ndiyo klabu inayowapa wachezaji wake huduma bora zaidi kulinganisha na timu nyingine zinazoshiriki ligi kuu. Unaona bana, ameanza akasema kwamba hatuna mapungufu makubwa sana. Mpango wangu ni kufanya usajili makini ambao utaziba makosa yaliyotugharimu msimu huu kwenye michuano ya kimataifa. Ndiyo maana nataka kuongeza nyota wawili wenye uzoefu wa kutosha na mashindano hayo ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo kama ambao wanaondoka basi waweze kuondoka, lakini wajue kama Simba ndio kuna ugali mzuri. Na kocha Didier Gomes da Rosa pia ameweza kuthibitisha hili kwa kusema kwamba ndio timu ambayo inawapatia huduma bora wachezaji wake. Kwa hiyo wawape salamu kina Meddie Kagere, wape salamu kina Ibrahim Ajib na kina wengine ambao wanataka kuweza kuondoka ndani ya kikosi hicho, wanapishana na ugali. Na ameweza kusema kwamba Simba ndiyo timu pekee ambayo ina wachezaji wazawa wenye viwango bora kabisa. Kwa hiyo haoni sababu ya wao kuweza kuondoka, kwani ameweza kuwawekea kampango kao kuweza kuwapa nafasi ya kuweza kutokea kwenye kikosi hicho, japokuwa ushindani umeweza kuwa ni mkubwa. Kwa hiyo pia kingine alichodai kwamba Simba wao sasa hivi mawazo yao sio ligi kuu Tanzania bara, wameweka malengo ya kuweza kuchukua ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo tegemea kuweza kuona makubwa ndani ya wekundu wa Msimbazi. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.